لله الحمد لله الذي أوجب علينا شكراه وقرأنا شكراه بشكر الوالدين وكلفنا ببرهما وبين لنا ذلك في ذكر الحكيم بقوله وصاحبهما في الدنيا معروفة وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقدواتنا وأستاذنا ومعلمنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad في الأولين وأصلي وسلم على سيدنا Muhammad في الآخرين وأصلي وأسلم على سيدنا Muhammad في النبيين وأصلي وأسلم على سيدنا Muhammad في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد. Ama baada, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema nyingi na fadhila nyingi ambazo kwamba ametuneemesha sisi wanadamu, ikiwa neema kubwa kabisa ni wewe kuwa Muislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, inna dina inda Allahi alislam, hakuna dini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakayokubali siku ya Kiyama isipokuwa dini hii ya Uislamu. Kwa hiyo ukiwa ni Muislamu, neema kubwa ambayo kwamba uko katika radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia tumtakie rehma na amani kiongozi wa umma huu, kiongozi ambao kwamba amefanya mengi katika Uislamu hadi leo hii kutufikia, na si mwingine ni Mwalimu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, mawaidha na mada nitakayozungumzia leo, anwan inasema birrul walidain, wema kwa wazazi. Na kwa nini nimeichagua mada hii kwamba wema kwa wazazi? Ni baada ya kuona na kuangalia jamii kubwa tumeweza kuwasahau wazazi, tumeweza kuwafuta katika akili yetu na katika moyo wetu wazazi, japokuwa wazazi wetu wamefanya kazi kubwa sana hadi leo wewe unaitwa jemedari, umesimama kwa nguvu zako, watembea kwa nguvu zako, ile hali kuna wakati wewe ulikuwa hauwezi tembea, ulikuwa unabebwa, ulikuwa hauwezi kula, ulikuwa unalishwa, ulikuwa ukilia kila wakati wewe, lakini sasa hivi wewe unatembea na una nguvu zako. Ni nani aliyefanya kazi hii? Ni mzazi. Je, wazazi ni yapi ambayo kwamba ya kuwafanyia? Tuangalie aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuambia wa'budu llaha wala tushriku bi shay'a wa bil walidayni ihsana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingi za Qur'an anapojitaja yeye, basi na mwisho atamtaja mzazi, kwa sababu mzazi ndio pepo ya kwanza wewe mwanadamu ukiwa pepo ya kwanza wewe ni mzazi. Lakini wengi tuliokuwa wachache tumeweza kuwasahau na kutoa thamini wazazi. Ukiangalia haki ya mzazi au haki ya mtoto kwa mzazi wake ni vipi kuheshimu wazazi? Kwanza ni wewe kabla ya kuoa, pale unapotaka kuoa pale ni kuangalia mke mwema ambaye kwamba atalea watoto wako katika maadili mazuri, maadili ambayo kwamba ya misingi ya Kiislamu. Lakini wengi tunavyokosea hapa na wema kwa wazazi na inaanza hapa kwa kuoa, kwa sababu kwenye kuoa hapa ni wengi tunapofeli. Tunaangalia mwanamke ni mweupe, ni mzuri, kabila yake ni sehemu anapotoka na utajiri, tunaoa, lakini hatuangalii background ya huyu tunayemuoa, background yake iko vipi? Kuna baadhi ya watu hapa ni Muislamu, mke ni Muislamu, baba sio Muislamu. Mama ni Muislamu, baba ni Muislamu, mama sio Muislamu. Na ni wengi, jamii kubwa sasa hivi tunaishi nao tuko hivyo. Huyu mtoto unamlea kwa malezi gani? Ndio pale sasa mtoto unapoamkia na malezi na kutokufanyia wema, ni wewe pale mwanzo umekosea.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waabudu Allah wala tushriku bihi wa bil walidayni, tumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu kwa kitu chochote, na tuwatendee wema wazazi wawili, kwa sababu mzazi ndio visa na passport ya wewe kuingia janna. Wallahi, hata uswali vipi, hata ufunge miaka mingapi, lakini wewe na baba yako, wewe na mama yako hamzungumzi, wallahi swala yako ni aba manthur, haiendi popote. Utoe sadaka mali zote unazokuwa nazo, lakini wewe na mama yako hamzungumzi, wewe na baba yako hamzungumzi, ibada yako yote ni bure, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Na wengi hapa, mama ana daraja tatu, mama ana daraja tatu na baba ana daraja moja, lakini wengi tunakosea hapa, tunamgundua mama sana kumshinda baba, lakini baba pia ana umuhimu mkubwa katika Uislamu, kwa sababu baba huyu leo ukimwambia mtu akutajie pengine fadhila ya baba, watu wengi hapa na baba zao hawazungumzi. Kwa sababu gani? Baba na mama pengine wameachana. Baba na mama kuachana, ule mtoto pengine baba yake akaondoka, ataweka chuki kwa baba yake, kwa sababu mama amemtelekeza mama, alimwacha mama, alimfanya hivi mama. Lakini tutambue kwamba ugomvi ya wazazi haihusiani na mtoto. Wazazi wale wakosane, lakini wewe baba yako atabaki kuwa baba. Hauwezi toka hapa uende supermarket ukasema uenda kununua baba. Watoka hapa uende sijui supermarket gani uende kumnunua mama, lakini heshima ya baba itabaki kuwa pale. Baba ana kazi kubwa sana katika jamii. Bila baba wewe usingepatikana, bila baba wewe usingekuwa hapo ulipokuwa. Baba ni yule ambaye kwamba ataamka asubuhi, alfajiri na baridi na giza. Kwa sababu gani? Kwenda kukutafutia wewe, kwa hiyo kukutafutia school fees. Lakini tunatambua umuhimu wa mama kwa sababu masaa 24 tuna mama, tunakuwa na mama, mama atatufanyia hivi. Lakini baba, ningependa hapa tuzungumzie kuhusu baba ambao kwamba baba huyu amesaulika katika jamii, amesaulika kabisa. Lakini baba ana kazi kubwa sana katika jamii, japokuwa wengine makosa yao na mama hayawezi kuhusiana na mtoto, lakini kuna baadhi ya wazazi wao wakipishana maneno watatia maneno kwa watoto, baba yako huyu alinifanyia hivi, baba yako alinifanyia hivi, baba yako alinifanyia hivi, baba naye anamwambia mtoto, mama yako alinifanyia hivi, mama yako alinifanyia hivi. Baada ya siku yule mtoto anaamka na fikra, baba ni adui. Kuna mpaka baadhi ya watu watoto wanawapiga baba zao. Kakamega hapa sehemu ya Shinyalu, kuna sehemu tuliletewa kesi, baba na mtoto wanapigana. Hiyo kwa sababu gani? Mama amemtia maneno mtoto kwamba baba yako alinitelekeza nikiwa mdogo, na baba yako kwao na mali, baba yao kwao kwa vizuri. Mtoto ametoka huku na kwa baba yake anataka shamba, anataka kurithi, baba yuko hai, taka usitake utanipa. Baba ugomvi, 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 mtoto achukua panga akampiga baba yake. Yote kwa sababu gani? Kwa sababu ya mali. Na hii isingetokea hivi kwa sababu ugomvi wao umeingiza kwa watoto. Lakini tukikaa na watoto wetu vizuri, wallahi wa billahi wa tallahi, maisha yetu yatakuwa mazuri. Na maneno ya mzazi kwa mtoto, wallahi wa billahi, ni madhara makubwa. Leo tukija kwetu Uswahilini kule sehemu za Mombasa, Pwani, unapata mtoto anatumwa dukani amekataa, anambia wewe mwana haramu wewe, maneno majabu, maneno mazito mazito nampa mtoto, na yale maneno yanakuwa ni athari kwa yule mtoto. Kisa kimoja, mama huyu alikuwa na mtoto wake nyumbani, wageni wamekuja siku hiyo, akamuita mtoto wake siku labda kule kuja na wageni, alikuwa na mtoto wake, bali amuita mtoto wake Fatuma au Ali, akamuita mtoto, wewe mbwa kuja hapa, wewe mbwa kuja hapa. Anamuita mtoto wake jina hilo, wewe mbwa kuja hapa. Mtoto huyu akaenda kabisa mama yake, nenda dukani, akaenda dukani akachukua sukari akamrudishia mama yake. Siku amekuja wageni, Nyumbani yule mtoto unaitwa na wageni, unaitwa nani? Tunasema unaitwa mbwa. Naitwa mbwa, ndio. Kivipi? Mimi naitwa mbwa, mama yako na mamangu ni huyu. Kwa sababu gani? Ile jina alilomwita mtoto wako mbwa, basi mtoto ataishi maisha ya kimbwa mbwa. Kwa hiyo kuna maneno mazito ambayo kwamba wazazi tunatamka kwa watoto wetu na tunaona kwamba ni maneno ya kawaida, lakini maneno mazito ambayo kwamba yanamwathiri mtoto. Na uangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, kama tadinu tudan, kama tufal tujza, yani utavyomfanyia mtoto wako malipo ni hapa hapa duniani. Kama wewe mzee ulikuwa hamheshimu baba yako, kuna mtoto wako asikii, mtoto wako ni mjeuri, kaa chini, useme mtoto wako amerogwa. Kaa chini ufikirie wewe ulikosea wapi, kwa sababu malipo ni hapa hapa duniani. Ukiona mtoto ambaye kwamba hamheshimu baba yake, hamheshimu mama yake, tambua na yeye pia nyuma yake utakuja na watoto ambao kwamba watamfanya vile vile alivyokuwa anamfanya baba yake, vile vile atakuwa anamfanya mama yake. Kwa sababu gani? Kama tadinu tudanu, kama unavyofanya utakuwa vile vile. Tumekuwa wengi tunathamini upande wa mama, kwa sababu mama ana daraja tatu. Ya kwanza, hamalatka fi batniha, amekubeba wewe miezi 9 tumboni mama. Mama huyu miezi 9 hizo, kuna baadhi ya ujauzito wallahi unakuwa ni stress, unakuwa ni tabu. Kuna baadhi ya mama wanaopata ujauzito wanakula vitu vya ajabu ajabu, mtu anakula udongo, anakula mawe. Kuna mimba zingine zinampeleka mpaka kae chooni, kwenye shimo ya choo pale, wavuta harufu ya chooni, yani ndio itakuwa sawa. Mara chukue ndimu, mara chukue kitu gani. Hiyo ndio kwa sababu gani? Ni wewe uliokuwa tumboni huku unamuhangaisha mama usiku wa lala anageuka huku. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna Yusuf, kuna Abubakar, kuna Muhammad, kuna Abdallah yuko ndani ya tumbo, yuamuhangaisha. Ndio anatumia hivi, anatumia hichi. Mama yuko kwenye ujauzito, hata kumuona hata mume wake, yeye na mume wake imekuwa sumu kwako. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya Muhammad na Yusuf na Abdallah yuko tumboni. Kuna mimba zingine mpaka mume akiwa ndani ya nyumba anaonekana kama ni simba, atapigwa, afukuzwe, aondoke, na wengi walioona waona vile. Lakini hiyo ndio kwa sababu gani? Kwa sababu ya kiumbe kilikuwa ndani ya tumbo. Hamalatka fi batniha. Hii kubeba ndani ya miezi 9. Leo mzazi au apewe ujauzito mtu wa kiume au baba, hata siku 3 hawezi kukaa naye kwa sababu ya uzito ya kubeba ujauzito. Pili, amekuzaa kwa tabu, ambao kwamba leo hii ukiambiwa leo mume aingie na mke wake leba aone anavyojifungua mtoto, hauwezi ukaingia, kwa sababu pale inakuwa kaburi lake liko wazi. Anapoambiwa push, sukuma, anasukumwa nani huyo? Anasukumwa Yusuf, anasukumwa Samira, anafukuzwa Abdallah, anafukuzwa Mariamu. Ndani ya tumbo mama anamwaga damu kwa sababu wewe utoke duniani. Daraja ya tatu na ya mwisho, amekulea kwa shida, amekulea kwa tabu, lakini leo hii umekuwa una nguvu zako, unaweza ukaongea kwa sauti ya bezi kumrupukia mama yako, kumwambia mama yako, wewe ni nani, unaweza nifanyia nini? Mama yako anakutuma dukani, unaona kama wewe sina wakati, sina time. Lakini ukiangalia background aliyopitia mama yako, nusu ya kifo. Lakini wengi tunaangalia maisha ni kama kawaida. Angalia kisa kijana huyu ambaye kwamba mama yake anamuhusia kwa kheri. Kijana huyu alikuwa ameingia katika grupu ambayo kwamba sio nzuri, anavuta sigara, anavuta bangi, anacheza kamari, amekuwa mwizi. Mama yake anamwambia, kijana wangu, ache kuona maisha haya, maisha haya ni mabaya mwanangu. Lakini mtoto yule amwambia mama yake, la tut'ibi nafs liannaki idha takallamti almai fakaanni atakallamu malhimar. Mtoto amwambia mama yake, la tut'i nafs fa innaki la takallamti almai fakaanni atakallamu alhimar. Mama anamwambia mtoto wake, acha tabia mbaya, acha kuwa mwizi, acha kuwa hivi. Lakini mtoto amwambia, la tut'i nafsi, usinisumbue nafsi yangu, liannaki idha takallamti almai fakaanni atakallamu alhimar. Mama, unapozungumza mimi sauti yako ni kama ya punda. Mtoto amwambia mama yake, sauti yako kama ya punda, kwa sababu mama anamwambia acha kuwa tabia mbaya, Acha kuwa hivi, acha kuwa hivi. Mtoto huyu anafariki, ndani ya kaburi yake inatoka sauti ya kilio. Sauti ya kilio hii kwa sababu gani? Wa hadha sautun kana ka sauti alhimar, sauti hiyo ni ile ambayo kwamba kimwambie mama yake duniani kwamba wewe mama, sauti yako kama ya punda, usiniongeleshe mimi, usini. Mtoto yuko jaba, mtoto ashakula vitu vyake, simu ziko kichwani, hamji mama yake majibu mabaya mabaya, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamlipa kaburini kwa mateso mazito anayopitia. Sauti inatoka sauti ya kilio, ni sauti kama ile ya punda aliyokuwa anamwambia mama yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambia, ridhallahi fi ridha walidaini wa sakhatullahi fi sakhati, radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zipo pamoja na radhi za wazazi wawili. Wallahi, ukitaka kumfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mama yako yuko hai, baba yako yuko hai, mfanyie wema. Ukitaka kumfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, acha kuswali swala hii wewe, mama yako yuko hai, baba yako yuko hai, mfanyie wema, hata uswali swala 100 wewe kwa siku, lakini wewe mama yako unakaa na njaa, nyumbani kwako unakula vizuri, wallahi swala yako haina popote inapoenda. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, swala la wazazi ni swala muhimu sana la kuzungumzia, kwa sababu wengi tumejisahau. Mtu tayari mama yake yuko ana miaka 60, mama yake bado yuko hai, ni nyanya au bibi tunasema za Kiswahili, lakini wewe unaona ushakuwa mzee, kumfanyia wema mama yako uone ni vigumu. Wallahi mzee ulikuwa mzee na mama yako bado ni mzee, bado utabaki kuwa ni mtoto kwa mama yako. Hata uwe na miaka 70 mbele ya mama yako utabaki kuwa ni mtoto yule yule wa miezi 2, mwezi mmoja, utabaki vile vile. Kwa ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, radhi za wazazi zipo pamoja na radhi za wazazi wawili. Leo kuna baadhi ya wazazi walikuwa duniani baba wamepokea misingi mizuri. Kuna wengine alhamdulillah wako ndani ya tumbo washafunguliwa account bank, zinaingia tu zinaingia tu. Unakuwa duniani wewe banki inasoma vizuri, baba yako amefariki, ameweza kufungulia account, amekuachia mali, lakini wewe unajisahau kwa baba yako kufanya wema, unajisahau kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma fil wal walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Baba yako amefariki leo hii, wewe sasa, mimi sina baba, nitafanya wema vipi? Sina mama, nitafanya wema vipi? Lakini mama yako na baba yako hayupo duniani, amefariki. Kumfanyia wema mzazi wako ni wewe kumtolea sadaka, ni wewe kumfanyia khairati ukiwa duniani, kumfanyia amali njema ambayo kwamba ni sadaqatul jariya, ambayo kwamba unaweza mjengea kisima mama yako, ukamjengea madrasa mama yako, kwa nia ya mama yako, thawabu zimwendee mama yako, zimwendee baba yako. Ni wangapi leo hii? Japokuwa ikhtilafu zipo nyingi, wakisema kwamba kuombeana dua khitma haifai, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia idha mata ibn adam inqata amalu, mambo yote huondoka ila min thalatha, isipokuwa mambo matatu peke yake inabaki. Wewe ukifariki leo hii vitu vyote vitaondoka, mali itaondoka, pesa zitaondoka, zitatumiwa kwenye matanga, nyumba yako utaiwacha, lakini mambo matatu peke yake ambayo kwamba wewe yapo yatakusaidia peke yake. Ya kwanza, ukifa wewe, kitu cha kwanza kabisa kusaidia ni sadaqatul jariya. Mathalan umejenga msikiti, mathalan umejenga madrasa, umepanda miti ya matunda, watu wanafaidika kivuli kicho, au umechimba kisima, watu wanakunywa maji hayo, wewe ukifa, wallahi unapata thawabu. Ya pili ni ilmu, ambao kwamba ulikuwa ni ustadhi, ulikuwa ni shekhe, ukasomesha na wale wanafunzi wakawa wanaendelea kuisomesha ile ilmu, wewe wa kwanza upata thawabu. Na isitoshe pia sio lazima usome, una pesa zako ukamtoa mwanafunzi kwenda madrasa au kwenda kusoma masomo yoyote, lakini masomo hayo yakaja kusaidia jamii, wewe uliyemsaidia kumfadhili mtoto huyo wapata thawabu. Na mwisho, waladun salih, mtoto mwema ambaye kwamba atakumbuka kwa mtoto mwema ni yule, sio mtoto wa kuzaliwa peke yake, mtoto yoyote ambaye kwamba atakukumbuka kwa dua, atasema Allahumma firli wal walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. E Mwenyezi Mungu, mrahamu baba yangu, mrahamu mama yangu kama alivyonionea huruma, alivyonirahamu nikiwa mdogo. Ni wangapi leo hii baba zao wamefariki, mama zao wamefariki, kusema tutatenga siku najenga, natoa pesa hii sadaka kwa sababu ya mama yangu, kwa sababu ya baba yangu.
Lakini tunajisahau kwamba mama alikuzaa, ashafariki, amekuachia mali, amekuachia pesa, wewe unafaidika duniani. Lakini tutambue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yoyote mwenye kumkosea mzazi wake na mwenye kumdharau mzazi wake hatoipata harufu ya janna, kwa ushahidi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ridhullahi fi ridhil walidain, radhi za Mwenyezi Mungu zipo pamoja na radhi za wazazi wawili. Kwa ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, radhi za wazazi ni muhimu. Tuache kukaa na kujigamba tayari wewe una pesa, mama yako ni nani? Wewe ni MCA, ni gavana, tayari una uwezo, una serikali na kutambua, baba yako ni nani? Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kisa hiki kimetokea sehemu ya Tanzania, Dar es Salaam, Mbagala. Mtoto amefanikiwa akaenda kuishi mjini, ametoka Mbagala ndani ndani huko, amefanikiwa akaenda mjini, akapata maisha mazuri alhamdulillah, akaoa. Kuoa kijana yule, mama yake hajawahi mpigia simu hata siku moja. Alivyoondoka yeye ndiye aliondoka mazima mazima. Nyumbani wanajua mtoto wao yuko mjini anapambana life. Siku moja mzazi huyu akuwa ni muda mrefu umepita, mwanaye hapigi hata simu, anakuwa na wasiwasi, mtoto wangu yuko hai, mtoto wangu amefariki. Anaamua kufunga safari mama huyu kwenda mjini kumtafuta mtoto wake. Hana address, hana namba ya simu, yeye anasema anaenda kumtafuta mtoto wake kwa wasiwasi kwamba mtoto wake ni miaka mingi hajamuona, anakuwa na wasiwasi amefariki. Mama huyu anaingia town kumtafuta mtoto wake, hana address isipokuwa na picha peke yake, na picha hiyo ni picha alikuwa mdogo, nani atakayemfahamu? Mtoto ashakuwa na mandevu, ashakuwa mtu mkubwa na miraba minne. Mama anaingia mtaani kumtafuta mtoto wake. Mtoto unavyojua vijana, tukiingia mjini tubadilisha majina yetu, huwa ataitwa King si nani, si Queen nani, watu wa majina ya watu wa mpira. Mtoto mpaka jina amebadilisha. Mama anaingia mtaani kumtafuta mtoto wake, anazunguka huku na huku, huku na huku, mpaka baada ya siku mama huyu anazunguka zunguka, mwisho wa siku anazunguka, anafika sehemu kuna nyumba nzuri na kuna mlinzi kama Mungu tu, anabisha pale, mlinzi anafungua mlango. Waitwa nani? Naitwa fulani, natoka sehemu fulani, namtafuta kijana yangu anaitwa fulani, picha hii hapa. Mlinzi anamwambia huyo simjui, lakini subiri nichukue hii picha niende ndani, pengine niwaulize tajiri wangu, pengine unaweza kuwa unamfahamu huyu mtu. Anafika ndani, tajiri yule pale, kwa bahati mbaya mke wake ndio alikuwepo, anamwonyesha ambaye simfahamu, lakini yule mlinzi anampa advice, mama, hauna namba, hauna address, nenda kwenye kituo cha redio au TV, kawaambie watangazie mtoto wako fulani bin fulani, utampata mtoto wako. Mama yule akongua, kumbe anaenda sehemu kwenye stesheni ya redio, anaamua kupewa fursa kutangaza, mtoto wangu aliondoka miaka fulani, siku fulani, ninamtafuta mtoto wangu. Namba ya simu ikacha kwenye studio. Bahati nzuri msamaria mwema akapiga simu, huyo mtu namfahamu, ni bosi wangu mimi, ni bosi wako. Mama akatafutwa, akamwambia shika mama yake ndio huyu, mpeleke kwa bosi wako. Anafika kwa bosi wake, nyumba bosi wake, mama anamuona mtoto wake, anamkimbilia kumkumbatia mtoto, anamsukuma mama yake, kumsukuma mama yake kwa sababu mama amevaa nguo chafu, ametoka kijijini, mama hana viatu, amesuka matuta, anamsukuma mama yake. Watu wanashangaa, bosi na wafanyakazi anashangaa, mbona hivi? Bosi anasema huyu mama mwendawazimu nani amemuingiza hapa? Huyu mwendawazimu nani amemuingiza hapa? Mama anamwambia mwanangu, licha kwa ni muda mrefu, lakini mtoto kwa mama yake lazima atamjua. Mwanangu, mama anambia mama, nani mtoto wako? Umechanganyikiwa mama? Walinzi, mtoeni huyu mama simjui. Mama yangu ni fulani. Kwa hiyo afika mjini akanua akapata mama mwingine tajiri, mama yangu ni huyu. Mama anatoa uthibitisho, huyu ni mtoto wangu, amezaliwa mwaka fulani. Watu hawaamini, wakimwangalia bana amevaa suti, yuko vizuri, na mama huyu amevaa ndarandara. Walinzi wamchukua, wanamtoa nje ya geti. Mama yule anachukuliwa, anatupwa nje ya geti. Mama yule bado analilia, anakaa pale getini kumlilia mtoto wake. Mlinzi amfungulii, anaambia mama, hauwezi kuwa mtoto kama huyu. Wanashangaa, wewe umechanganyikiwa, wewe mama, inakuwa vipi?
Mama yule anabaki pale getini mpaka asubuhi. Mama yule anaondoka pale akiwa na stress, ametoka mbali kumkuja mtoto wake, anatembea na stress. Maskini ya Mungu, anavuka barabara ya mjini, gari inamgonga. Gari kumgonga mama yule, anapelekwa hospitalini. Kupelekwa hospitalini, mama yule anaulizwa, je, kuna yoyote unamtambua maeneo haya? Anasema ni mtoto wangu. Mama yule anaamua kutoa picha ya mtoto wake. Mtoto anapigiwa simu, ni bosi wa kampuni, mama yako yuko hospitalini, iko hali mbaya. Mtoto anasema simjui, huyu ni kichaa mwenda wazimu kuja kwangu. Mama yuko katika hali mahututi, simjui. Mama mpaka anafariki, anapigiwa simu, mama yako amefariki, njoo mchukue. Simjui. Kwa sababu gani? Amepata mama tayari, mke mzuri, maisha mazuri, mama yake aliyochoka kazi gani? Mama anafariki, mama yule apigiwa simu, mama huyu amefariki, tumfanyaje? Jua mnavyofanya. Mama yule anachukuliwa na manispaa, anaenda kuzikwa sehemu za manispaa. Mtoto yule inafika usiku analala, anakumbuka mama yake amefariki na ameondoka, na kweli ni mama yake. Kichwa inaanza kumuuma, kichwa inaanza kumuuma. Mtoto tajiri apiga nduru na kuanza, ameanza kuvua nguo nyumbani, kichwa inaanza kumuuma. Mume wangu nini mbaya, mume wangu nini mbaya, katoka mbio uchi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mama yake, kwa sababu ya pesa. Umeamua kumtupa mama yako barabarani, amegongwa na gari, amefariki, hata kumzika umeshindwa kumsaidia mama yako. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, huyu bwana yuwajuta hadi leo, mama yake amefariki na hana cha kumsaidia na amekuwa chizi mtaani, mali zote zimeenda na maji. Mke wake alikuwa anampenda zaidi, anayemwamini, wamemchukua mtu mwingine. Lengo sababu gani? Kumdharau mzazi. Ni wangapi leo hii tuliokaa hapa washampigia mama yao simu, baba yao simu, baba umeamkaje, mzima? Hakuna. Siku ya Alhamis waliofariki wazazi wao, siku ya Alhamis kuamkia Ijumaa, roho za marehemu zinakuja duniani, zinarudi kwenye nyumba zenu zikilia, zikiomba msaada kupitia kwenu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, mtu akifariki si kama amefariki ameenda mazima, bali amebadilishwa maisha mengine. Sisi hatuwezi kumuona, lakini wao wanatuona na wanatusikia. Mama yako siku ya Alhamis anatoka roho yake kaburini, inakuja kwa nyumba yako ikikwambia, mtoto wangu naomba unisaidie, mtoto wangu naomba unitolee sadaka, mtoto wangu naomba uniombee dua, mtoto wangu naomba unisaidie. Wewe umekaa nyumbani umestarehe, mama yako yuko kaburini, yupata adhabu, yupata mambo mazito mazito kule, baba yako kaburini, lakini wewe huna matatizo yote, umekaa starehe mustarehe, mama yako amekufa, imeenda na maji. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tuna haki ya kuwakumbuka wazazi wetu na kuwafanyia wema wazazi wetu, kwa sababu bila wazazi hatuwezi kwenda popote. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Barakallahu bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Istaghfiru rabbakum.